Kabisa.
Nimewashtuka.
Anyway,
Nataka uanzie wapi? Kushoto kulia?
nataka nianzie hapa hapo mbele nitakazia. Nafikiri leo tumeona ukurasa ambao yes, ule ni waraka mzito sana ambao umeandikwa na ni manager, alikuwa amewahi kuwa manager wa Mario, amewahi pia kuwa manager wa Pam Def, amewahi pia kuwa manager wa Fina.
Waraka.
Na Fina ni hivi juzi kati tu ambapo wametengana kwa mujibu wa Fina jinsi ambavyo amesema, anaitwa D Fighter. Lakini tuna issue kidogo ambayo ililetwa kwetu kama Crown Media na tulitekeleza wajibu wetu, tukafanya kazi kwa ajili ya kutoa matangazo. Na issue hiyo ilikuwa inamuhusu MAFEELING, producer MAFEELING, wengi tunamjua, ametengeneza magoma kibao.
Yeah.
Sasa hivi ni one of the best producers ambao tuko nao kwenye taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa mshiriki kati ya watu ambao walikuwa washiriki kwenye tukio hilo la Gairo Festival ambalo limefanyika nafikiri mwezi mmoja uliopita kama sijakosea, na DJ Chiki alikuwa ndo official DJ wa tukio lile kama ambavyo ilivyokuwa.
Okay.
Maswali yalikuwa ni mengi sana Lesa, nafikiri kuna siku tulipiga story na D Fighter hapa.
Ambapo ameunganisha kwenye ule waraka.
Ehe, amezungumza na amesema bwana nilifanya interview na nini, safi kabisa. Na kiukweli ile interview wakati anaifanya mimi nilikuwepo hapa na nafikiri mnakumbuka, na sikutamani kuzungumza chochote.
Naam, kabisa.
Inawezekana labda wakati mwingine watu walikuwa hawajui kwa nini sikutamani kuzungumza, ila mlengwa kamili ni producer MAFEELING. Na MAFEELING tukaona tukutafute. Siku ile tulitamani tupige story na wewe, na Dula alimwambia hapa D Fighter, kama unakumbuka Lesa, kwamba bana MAFEELING yuko hapo.
Akasema anamuona kwa mbali, anacheka cheka.
Ehe, ndiyo.
Ehe.
Swala la anacheka cheka.
Yes, kaambiwa ampe simu, akasema atakuja, kitu kama hicho.
Ndio. Ndio maelezo ambayo alitoa.
Yeah.
Na sisi tukasema kwa sababu ulikuwa uko pale, uliomba mwenyewe kupata nafasi ya kuja kuzungumza, na hivi vitu viko serious kwa sababu vinahusisha maslahi ya watu, fedha, majina, kuna brands za watu Yemen, ilibidi tukutafute.
Majina, heshima alizoweka watu.
Bana meneja namkumbuka, ni mtu ambaye tulikuwa naye kwenye ile hiyo festival, na ni mtu ambaye kiukweli aliorganize mambo mengi sana. Kwa hiyo na yeye kuwepo hapa leo imekuwa jambo zuri kwa sababu kuna vitu vingi tutaweza kuvipata. Kwanza karibu sana MAFEELING, na pole sana kwa yote ambayo yametokea kama yana ukweli ndani yake.
Asante sana, naendelea kupokea pole kwa kweli. Na zimekuwa nyingi, nashukuru Mungu.
Pole zimekuwa nyingi.
Pole zimekuwa nyingi eh? Pole sana na karibu sana. Tumekutana na wewe mara ya mwisho kufika hapa ilikuwa ni wakati tuna launch ile Gairo Festival.
Yes.
Tulipiga story nyingi sana, kuna baadhi ya wasanii ambao walikuja kukusupport na wakafika kwenye eneo la tukio na mambo mengi yakafanyika. Kwanza tuanzie hapa. Waraka wa D Fighter umeutazama, umeuona?
Kwanza nashukuru Mungu, simu zilikuwa nyingi asubuhi, unajua. Naamka nakutana missed call nyingi sana.
Okay.
Nakuja kufuatilia, naambia bwana kuna waraka wa amani umewekwa huko, kwa hiyo jaribu kuupitia. Nimeupitia kwa kweli kwa umakini mkubwa sana. Nimeuona.
Okay.
Wako vizuri kwenye kuandika.
Wako ukisema wako, ile page ni ya D Fighter tu peke yake.
Wako vizuri kwenye kuandika. So unajua wako vizuri kwenye
Daddy Mwamba Empire.
Kama Daddy
kuandika.
Daddy
Mwambe.
Yes.
Mwamba Empire.
Sasa mimi nataka tuanzie hapa vizuri. Ilikuwaje wewe binafsi ukaenda kushirikiana na D Fighter kama Daddy Mwambe Empire kufanya shughuli yako, hali ya kuwa kuna watu wengi ambao huwa wanafanya hizo event? Yani ni kipi so special ambacho ulikiona kwa Daddy Mwambe Empire kikakushawishi kuingia nacho makubaliano mwende mkalitekeleze jukumu ambalo wewe ulipanga kulitekeleza?
Ya, kwanza the time ambayo namtafuta D Fighter haikuwa kwamba najua anafanya hivyo vitu.
Okay.
Mimi nilimtafuta kama blaza, ina maana kama ana watu ambao wanafanya hivyo vitu basi aniunganishe nao. Kwa hiyo time ambayo namtafuta yeye akaniambia mbona anafanya hivyo vitu na nishafanya kama alivyojinadi kwenye unani ukurasa wake pale.
Kwenye
Yes, nishafanya na hivi na hivi, kama ikiwezekana tukutane Palm Village. Ndo tukakutana. Ndo nikajua kumbe naye pia ni organize wa event.
Okay.
Okay.
Basi nikaona ina shida, ndo tukakaa tu.
Maanake wewe wakati unamtafuta haikuwa bwana nataka twende tukafanye kazi.
Yes.
Okay, naanza kukuelewa.
Kwa baada ya kukutana naye ndo nikajua kwamba anafanya.
Ulijua nini? Alikwambia yeye au
Aliniambia mwenyewe kwamba mbona nishafanya hii, nishafanya na hii, nishafanya na hii.
Hizo walizokuambia kukuwahi kufanyaje kufika?
Sijawahi kufika,
ama kushuhudia?
Kushuhudia.
sijawahi kushuhudia, ila si ni story anasema kazifanya.
Okay.
Yes.
Na alikwambia aliwahi kufanya show gani na show gani na show gani?
Ameniambia ya kwanza kubwa zaidi ambayo anaipenda sana ni Zombie Night. Zombie Night si
Okay.
Zombie Night ile ya producer S2 Keys.
yes, Kidimbwi, yes.
Okay.
Kasema jinako kwa maelezo yake yeye, mwana nyingine.
Yeah.
Yes, nikaniambia kashazifanya.
Wao kama Daddy Empire walifanyi.
Yes, akiwa yeye na meneja wake Sungu.
Okay. Kwa hiyo wewe si vibaya kwa sababu ni mtu ambaye anafahamika.
Yes.
Obviously lazima mtu utamwamini na utajua kitu ambacho. So wewe ulivyomwambia kwamba mimi nina Gairo Festival, ulitaka Daddy Mwambe wakufanyie nini? Ama sijajua ulienda kama unamtaka Daddy Mwambe ama ulienda pale unamtaka D Fighter?
Sasa kwenye kuongea na D Fighter ndo nikajua kuna Daddy Mwambe.
Okay.
Alafu kwanza sikujua kama Daddy Mwambe ni management ambayo inajitegemea.
Okay.
Mimi nilikuwa najua jina lake kama jina. Umeona? Kwa hiyo nilivyomfuata Pendo akaniambia sisi tuna Daddy Mwambe Empire ambao tunahusika na masuala hayo tunafanya. Nikamwambia okay, kwa tunafanyaje? Akaniambia wewe mpaka sasa hivi umefikia wapi? Mimi nikamwambia nishafanya vikao na viongozi wote, mkuu wa wilaya, mbunge, wote wanajua jambo langu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niko kwamba mimi ni kwamba sijapata watu sahihi ambao wanaweza ambao ni wana experience ya kuandaa event kama zile festival. Mwondo akaniambia mimi nazifanya hizo. Makubaliano tutachukua 50 to 50. Tofauti na ambavyo wameviweka pale kwenye maandishi yake.
Na okay.
Hatukuongea, ni kwa vitu ambavyo mimi naye hatukuvizungumza. Lakini nimeona pale
Kwa mfano kipi na kipi ambavyo vya muhimu wamekumbuka, either vitatu vinne?
hakuniambia kwamba mimi inabidi niwalipe wasanii.
Na okay, kwa maana ya we kama producer MAFEELING, kwa sababu alichokiandika kwenye hiyo point na
Hatukukubaliana. Yes.
Ngoja kwanza.
anakumbuka
Yes.
Amkukubaliana kwa maandishi, kwa mdomo, kwa message.
Tulivyokuwa tunazungumza kwa maandishi yamekuja sasa hivi ndo naandika.
Wakati mnakubaliana mlikuwa mnakubaliana kwa je?
Tulikuwa tunapiga, tumekaa kikao tunapiga tunazungumza.
Mlikuwa mnapiga story.
Yes.
Hakuna maandishi. Okay.
Sasa mimi nataka kidogo kwenye hilo swala la kulipa wasanii ndio ambalo limeleta fujo.
Kulipa.
Siku ile pale kituoni nilikuwepo mimi shahidi.
Yes.
Kwa hiyo ninaelewa vitu vingi. Kwa hiyo ninachokuwa nakiuliza maana yake nakijua. Nataka u clear the air hii. Ni nani aliyepewa dhumuni la jukumu la kuzungumza na wasanii?
Jukumu.
Na ni nani alikuwa na jukumu la kuongea na wadhamini?
Sasa.
Nitofautishie hapo.
Kwenye jukumu la kuongea na wadhamini walikuwa wanaongea wao. Ambao yes, kina Daddy Mwambe sasa ndio walikuwa wanazungumza na wadhamini, lakini tukiwa tunashirikiana kwenye mazungumzo yote mimi nilikuwepo.
Okay.
Unaelewa? Hiyo 50-50 ilikuwepo tokea tunaanza harakati zetu, ilikuwa imeenda vizuri tu. Na kwenye swala la wasanii tulikubaliana kwa pamoja. Unaelewa? Kwamba wasanii inabidi walipwe pesa zao. Tena yeye akanukua akasema show ikishaisha pale saa 10 inabidi nikutafute tukae chini tujue kimepatikana kiasi gani. Baada ya hapo tuende kwenye tumtafute kila mmoja msanii tuanze kulipa hela zao. Ndio ilikuwa makubaliano hayo. Hakusema kwamba wewe utatafuta wasanii, wewe utalipia, wewe utalipa wasanii, utafanya. Haikuwa hivyo. Mimi na yeye.
One thing lesser. Kidogo hapa tunawajua wasanii waliokuwepo kwenye event.
King aliwatambulisha basi.
Of course, na huenda tukatamani kumpigia kila mtu kumuuliza makubaliano yalikuwaje.
Hawako tayari pia.
Na wao wako tayari kuzungumza.
Okay.
Yaani mimi na watu ambao wanajua, yani hadi wao ambao watu wote wamewekwa upande wangu kwa kweli, kwa sababu wanajua ukweli.
Okay. Oh.
Yes.
Sawa. Utatamani tumpigie nani na nani na nani? Leo tunataka huu mzizi tumalize.
Lakini
Kabla na nilikuwa sitaki kuwazungumza kwa sababu kuna mtu mwingine hatopenda. Wakati tunazungumza pale kituoni, inasemekana mbunge kwa maana ya Shabibi, mbunge wa Gairo, kuna udhamini aliutoa, ambapo yeye inasemekana alitoa kiasi cha shilingi milioni 4 na D Fighter ameandika.
Yes. Shabibi, yes. Yeah. Yes.
Akasema pia atatoa na gari VIP la kufuata wasanii Dar es Salaam na kuwapeleka Gairo na kuwarudisha pia.
Yes.
Lakini pia hata D Fighter amejaribu kuainisha kwamba kuna mtu mwingine wa kinywaji na yeye pia alitoa udhamini wa shilingi milioni 5. Natamani kujua zile fedha ambazo mlikuwa mnazipata kutoka kwa wasanii zilikuwa zinakwenda kwenye matumizi gani?
Kwa wadhamini sasa, si ndio?
Kwa wadhamini, pesa walizokuwa wanazipata kwa wadhamini. Okay.
Yani hizo fedha, si mbunge ametoa milioni 4 cash, mmeipata. Gari tunajua si ndio lililotubeba, si ndio?
Yeah.
Yes.
Huyu mwingine akatoa milioni 5, jumla zinakuwa milioni 9.
Yes. Yes.
Kuna mtu mwingine alitoa fedha pale.
Das hamna ndoto mwingine.
Manager, unakumbuka kuna mtu mwingine alitoa fedha. Kwa hiyo hizo fedha zilikuwa, yani mlikuwa mkizikusanya mnaziweka kwenye akaunti ya nani na zilifanya nini? Kwa sababu mara ya mwisho kitu ambacho kilikuwa kinakuja kuonekana kulikuwa hakuna fedha ya aina yoyote.
Yoyote ambayo ipo.
Sasa ile fedha ilikuwa inaenda wapi na ilikuwa inatumika kufanya nini?
Yes. Kwanza fedha zote alikuwa anazishika D Fighter.
Kwa hiyo hiyo fedha
Hata ile ya mbunge, unajua mimi mbunge ndo nilimapproach, sio wao.
okay.
Mbunge alikuwa ni mtu wangu ambaye nimezungumza naye na amenisupport kwa sababu mimi na mbunge kidogo tuna historia ambayo ni nzuri, na hiyo ndio kitu ambacho kimefanya mpaka akanisaidia kwa ukubwa ule. Alitoa hela, lakini zile hela zote na mimi nilishuhudia zile zimekuja milioni 4, niliziona.
Na maana yake uliziona. Okay.
Akagewa D Fighter, si umeelewa? Yeye ndo akawa anashika kila kitu kwenye hizo hela. Hata hizo ambazo zilikuwa kwa wadhamini wa pili pia yeye ndo alikuwa, wao ndo wanazishika kwa sababu wao
Mlikuwa mna akaunti maalum ya kuweka hizo fedha.
hiyo Daddy Mwambe sasa Empire ndio inakuja hapo.
MAFEELING nisewe ulimwamini sana rafiki yangu.
Na maana yake hapa
Yaani sijajua ilikuwa ni vipi. Manager wako si huyo?
Yes.
Yes, manager sijajua wewe na msanii wako mlikuwa mna manage how? Yani mshauri wenu alikuwa ni vipi kwamba sisi tunafanya, kwa sababu hata katika maandiko yake Daddy aliandika 50-50. Kwa hiyo ilikuwa 50-50 kuanzia mwanzo.
mpaka mwisho.
Tunapoanza hapa tunaanza 50-50 mpaka atakapofika na mambo mengine yanapotokea tunachukua 50-50.
Yeah.
Sasa inakuwaje sasa?
Kwanza
Kwa sababu yeye mwenyewe pia anaye, kwa sababu jumba bovu lote linamwangukia yeye, wakati tushasema kwamba ni 50-50, why sasa jambo lote limwangukie yeye?
yeah. Yeah. Yeah, kwanza mimi kwenye swala hili tangu litokee nimekuwa nikimlaumu sana mdogo wangu MAFEELING. Nimemlaumu sana. Nifika hatua mpaka nikawa nimemkasirikia, akanifuata nyumbani tukaja kukaa tukaeka sawa. Sawa. Kwa nini nilimlaumu? Before ananielezea hili swala kama amewashirikisha wale watu pale. Nikamwambia okay, sitaki kuweka doubt yoyote kwao. But this is business. So tuna plan nini juu ya kuaminishana? Tuna kufanya mambo ambayo yana haki za watu. Kuna watu tunaenda kufanya nao kazi ambao hawapo kwenye makubaliano yetu. Of course kama kuna chochote cha kuandikishana kingefanyika kwanza before that do anything. Feeling alionyesha kuwaamini sana wale mabrother na aliniaminisha mimi aliniaminisha kwa kiwango kikubwa. Unajua sasa sikutaka nivunje sana imani yake kwa sababu ukitoka kwenye swala la MAFEELING, mimi ni mdogo wangu lakini MAFEELING mimi ni boss wangu. So kuna mipaka mimi kuzungumza naye. Anaposimama kwenye eneo lake natakuwa mimi ni calm down. So aliposhika msimamo wake nikawa nimemwacha. But baada ya kutokea vitu sasa ndo nikawa sasa mimi namkumbusha kama Feeling, wewe ulililia wembe leo umekukata. Tumeona watu wengi sana wamefanya biashara kwa misingi hiyo then zikaja kuleta shida. Kuna mauti, unaweza ukafa haki zako zikapotea na watu kusota huko, watu wameweka mikakati, stake zinatunzwa. Kwa hivyo imetokea. Kwa hiyo mistake imetokea kwa sababu ya matatizo ya kutoa, yani kuaminiana zaidi.
Kulikuwa maneno zaidi kuliko maandishi.
Walimuaminisha sana mdogo wangu.
Maneno yalikuwa ni mengi sana.
Yeah.
Mama kaniambia wasanii wapigiwe.
Hata
Yeah.
Kulikuwa yupo
wasanii waliokuwepo, wote nawajua. Mimi si ndo nilikuwa nawapandisha na kuwashusha bwana. Kwa hiyo wote nawajua, yani wote nawajua.
Yeah.
Mimi ambacho nataka kabla hatujawapigia wasanii uniambie, wakati anakuja mkuu wa wilaya nilikutafuta wewe, sikukuona, haukuwepo. Na mimi ndo nilikuwa nashika mic kuita MAFEELING yuko wapi, kwa sababu mgeni rasmi amefika na anakuhitaji wewe kama mwenyeji wa lile tukio na haukuwepo. Story nilizoambiwa kwamba wewe uliambiwa usubirie utapigiwa simu.
Ndio iko hivyo.
Ni ukweli kwamba subiria utapigiwa simu?
Yes. Ndio iko hivyo.
Ulikuwa unasubiria na uliweka kichwani ukasema ulikuwa unasubiria nini wakati wewe ndio mwenyeji, mkuu wa wilaya yuko pale, wewe unasubiria hoteli, unamsubiria nani?
Sasa wao ndo wameweka taratibu zao zote kwamba wewe utasubiri mpaka tukuite kwa sababu ndio mwenye shughuli.
Hata kumfuata mimi ndo niliforce, ndo niliwasha gari kama unakumbuka bwana Traveler.
Kwa sababu nilikwambia muite mkuu wa wilaya na muita hapa.
Wewe uniambia meneja, ya meneja Mwai mkuu wa wilaya anasema mhusika wa jambo hayupo, ikabidi mimi niwashe gari sasa nimkimbie bwana hotelini nimlete pale. Na simu nyingi unanipigia nakwambia brother niko kona ya mwisho. Lakini nimemkuta huyo bwana kakaa na lile wala lile.
Mimi nahisi hiyo ilikuwa yote ni schedule ambayo ilikuwa tayari ishaandaliwa.
Mwakilishi wako ambaye alitakiwa kusimamia haki zako hizo 50% wakati wewe haupo ni nani?
Nilimchagua mdogo wangu kabisa, unajua.
Anaitwa nani?
Anaitwa Innocent, ambaye alikuwa pale mlangoni na kila kitu alikuwa anakisimamia yeye, ndo nilimchagua. Lakini si unajua ujanja uliotokea mpaka polisi mwenyewe ulikuwepo kwamba yule dogo alifukuzwa.
Sasa waga tuna jambo moja, mimi nimefanya sana hizi, sio tu nimefanya, bado naendelea kufanya, ndio maisha yangu upande wa kazi wa pili unaotupa hela. Huwa tunafanya hivi, mimi si na Lesa ndo tumeshirikiana kumleta bwana Alikiba. Bwana Lesa kuna kitu tunachangia, tunatoa tiketi, bwana Lesa na mtu wake anachukua hela, bwana mtu wangu anachukua tiketi, ili tunapohesabu hela tunahesabu pia na tiketi kwamba tumepata milioni 5. Kwenye milioni 5 maana yake tiketi zimeuzwa tiketi Kadhaa.
Look at that, yeah.
Si unanielewa vizuri? Niye mlikubaliana vipi? Nani anashika fedha na nani anashika tiketi?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja, huenda Daddy Mwamba Empire walikuwa wameshajiandaa kwa kila kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna vitu vingine of course nilikuwa nashindwa kuviingilia kutokana na si niekeje, lakini naweza kusema hichi kitu kimetengenezwa kwa sababu hata hizo unazosema hizo ticket hizo hazikuwepo na ukuziona, si umeelewa?
Na sikuziona na ndio maana nimeuliza. Yaani mtu alikuwa anaingiaje?
Yaani ni kwamba kulikuwa hakuna utaratibu wa hayo mambo.
Ambao ni mzuri, yes.
Alafu sasa na MAFEELING alikuwa hana unaitwa uzoefu wa hicho kitu ambacho ameenda kukifanya Gairo.
Yes.
Sio tu yeye hana uzoefu, lakini pia alikosa watu ambao wana uzoefu wa kumzunguka, wa kumshauri. Meneja pale ndo anaingia, meneja mwenyewe inabidi achape fimbo nyingi sana, kwa sababu meneja yani yeye ndio wa kumuelekeza.
Okay.
Wewe ni meneja wangu mimi, unatakiwa unielekeze hapa hii show hatufanyi, hapa hii hatuendi.
Yeah. Mimi ninapo pa kutokea hapo.
Ehe, ni wapi?
Ya, na mudu kabisa. Unajua hivi vitu vilikuwa vinatokea, tulikuwa tunagawana majukumu.
Yeah.
Sawa? Mimi nilipewa majukumu la kwanza nilikabidhiwa mimi. Mimi ndo nilibeba amana ya kuwafuata wasanii. Kuhakikisha usafiri unakuwa active, nilifuata gari mimi. Sawa? Tangu huko kwenye yards za magari na nilichagua gari zuri. Of course kaka uliliona. Lakini mimi ndo nilihakikisha wasanii wangu wote, kaka zangu, kaka yangu bana Chiki yote nilihakikisha.
Ndio.
Mtu kama Chiki tena alikawia sana kufika, lakini nilipambana mpaka Chiki akaingia kwenye gari.
Sasa.
Tulipambana, safari ikawa salama kabisa. Kwa hiyo nilikuwa na majukumu mengine ambayo kama hilo kuhakikisha wasanii wanafika, sawa. Lakini tulipofika pale pia mimi ndo nilikuwa nasimamia nyuma stage, ndo nilikuwa napambana na kaka yangu. Kaka ananipa ishara bana, apande Aslam, apande nani, apande Tuga, apande Abdu. Mimi ndo nilikuwa nawachukua wasanii, apande Stamina. Kwa hiyo nilikuwa na majukumu, lakini majukumu hayo nitazungumza leo, sikuwa nimeridhika nayo. Kuna zile engwe za msingi ambazo mimi nilishaziona tangu mwanzo kama hizi zitaleta shida na ni maeneo yangu makubwa. Miongoni mwa maeneo mama ya manager ni kwenye yale maeneo ambayo anaweza akatengeneza matatizo, uweze kudhibiti before, kabla kijatokea chochote. Lakini na wao pia kama anavyosema MAFEELING hapa, pengine tunaweza tukasema walijipanga, kwa sababu kwenye zile engwe za msingi zote walikuwa wanapambana kuhakikisha mimi wananiweka mbali nazo. Sawa eh? Mimi nilishauliza.
Engo za msingi
Nitatoa mfano. Siku ambayo tumefanya pre-party Kibaigwa.
Na ndo nilikuwa nakuja kukuuliza yale mapato yaliyopatikana kwenye pre-part, kwa sababu kulikuwa kuna kiingilio cha shilingi 10,000 yalipelekwa wapi?
Sawa? Yeah. Kwenye pre-party Kibaigwa mimi niliambiwa utatakiwa uwahi kwenye pre-party ukasimamia utaratibu wa kule. Sawa eh? Kabla nyinyi hamjaja kule. Mimi niko ndani, kitendo cha kuoga hoteli pale na kuvaa, natoka nje naambiwa tayari kuna mtu mwingine ameshapelekwa kwa sababu wewe umechelewa. Swali langu ni moja. Sawa, mwenye mamlaka ya kuweza kuniingilia kwenye majukumu yangu mimi manager, official manager wa MAFEELING ni nani? Ambaye mpaka anatoa amri kumechelewa kidogo, tumemtuma mtu kaenda. Lakini sikumaini nilichokifanya mimi nikawa napambana, nimeambia Feeling ukisiponiwa na uje nimefika kule. Napambana niwahi kule. Nikapata mikwamo mingi sana. Nilichokifanya unajua nilifanya nini? Nilikodi pikipiki kutoka Gairo mpaka Kibaigwa bila kujali baridi, bila kujali nini, hali ya kule unaijua.
Kibaigwa.
Lengo ni wahi. Nilipofika nikakuta tayari kuna kaka yangu pale miongoni mwa timu ya Daddy Empire ameshawekwa pale getini, alafu tayari kuna watu wengine siwatambui. Nikauliza tunaweza nikawajua, nikaelekezwa kama huyu ni miongoni mwa watu ambao wameteuliwa na kina D na Sungu, tuko nao hapa. Sasa siwezi nikaingiza mkono wangu kwenye kitu ambacho kimeshaanza, kwa sababu pengine kikaleta damage ikaja kuonekana nimeshiriki, nikamkwaza bosi wangu. Kwa nilichokifanya nilikaa tu maeneo yangu ya pale pale, kwa sababu najua kina traveler wanakuja sasa, nikawaandalia tu mazingira mazuri ili wakija wajisikie vizuri. Hivyo kwa hiyo ukiacha hapo kwenye pre-party, hata huku getini siku ya shughuli sasa, mimi nilitengenezewa mazingira ya kuwa busy na wasanii. Sawa eh? Alafu kwenye sehemu inayoitwa mapato au maokoto au fedha au haki za watu. Hizi ni haki za watu, sio haki za MAFEELING. Kuna haki za watu. MAFEELING lengo lake alikuwa kupata hela akae tumboni mwake. Alikuwa anatengeneza kitu chake, legacy na kadhalika, heshima yake kama anavyosema Mkami, alikuwa anatengeneza heshima nyumbani. Lakini kuna watu ambao hawajaenda kutengeneza heshima, wameenda kutengeneza pesa. Biashara zao hizo na management, watu wame invest mpaka watu tumewaona wazuri wanaenda kwenda kufanya show, kwa maana yake kuna vitu vimewafanya wawe vile. So wale watu tumewakosea. Sawa eh? Yeah.
Okay, sawa. Nina meneja wa D Fighter kama Daddy Empire
Oh. Okay, sawa.
yupo kwenye line kwa sababu D Fighter inavyosemekana hawezi kuzungumza, so kikampuni ana meneja wake ambaye anamwakilisha.
Kuzungumza.
Natamani na walau kidogo tumsikilize, alafu kupitia simu yako we mwenyewe, Mafeeling, mimi nataka uwapigie. Nitakuwa nikwambia bana msanii fulani mpigie. Unamuendea hewani, tunamuuliza maswali mawili matatu.
Ndio unampigia hapo eh?
Hapa niko na Jerry Sungu, meneja wa bwana D Fighter.
Okay. Safi.
Na yeye simu inaita tu.
Mweke loudspeaker tusikie.
Ngoja, mbona kama kuna nani?
Inasema?
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Okay. Okay.
The number you're calling
Okay, inawezekana anazungumza na mtu.
Anazungumza na mtu.
is busy.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa nyinyi mmefanya nini ku way forward ama baada ya yote hayo tumerudi Dar es Salaam, mambo yanazunguka, interviews za hapa na pale, D amefanya, lakini na wewe pia Mafeeling umefanya na kuweza kueleza, kwa sababu kulalamika sio dawa, sio dawa.
Okay. Haisaidii.
Kitu gani ambacho mmekifanya?
Momo.
Yeah.
Hapo hapo mimi nilikuwa nataka kujua maybe sasa hivi bado mna deni na ni shilingi ngapi maybe?
Mimi nataka niliweke sawa, unajua, kwa sababu hapa nimekuja pia kwenye interview kuheshimu tu, lakini sijisikii poa,
Yeah.
Mimi nafikiri mjibu kwanza
naumwa.
Yeah.
swala la deni. Dada ameuliza deni kwanza.
Nataka nizungumze tu in general.
Sawa sawa.
Unaelewa? Naweza nikasema hivi, kwa vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi kwa D Fighter tayari vipo kisheria kwa upande wangu mimi. Umeelewa? Ndio maana hata nilichelewa kufanya interview yoyote mpaka nilivyoruhusiwa na mwanasheria wangu, na tayari hata polisi kila kitu kipo kinajulikana. Tokea ile siku ya kwanza nimeita polisi kwamba kuja kumuokoa D Fighter asije akafanyiwa ubaya, ilikuwa tayari faili langu lipo. Unaelewa? Kwa hiyo nimefuata hizo taratibu. Na tulitoka pale vizuri, unakumbuka Traveler. Lakini nashangaa mtu anakuja kufanya interview pasipo kukaa kama cabinet, sababu tuliambiwa tukazungumzie nyumbani. Anakuja anafanya interview anasema tumegawana mapato yaliyopatikana, tuligawana 50% kwa 50%, lakini mwenyewe ulikuwepo. Hiyo hela ambayo imetajwa imeletwa kama story, hakuna chochote. Sio, unaelewa? Na kuzungumza kama mimi jukumu la wasanii lilikuwa la kwangu, alikuwa anakwepa. Sio, unaelewa? Kwa sababu ishakuwa tatizo. Sasa kama jukumu lilikuwa la kwangu, kwa nini kuna baadhi ya wasanii aliwalipa? Kama ilikuwa ni jukumu langu.
Yeah, na ndicho ambacho
Na amewaandika hapa, si ndio?
nilikuwa najiuliza yeye. Yaani msanii kama Stamina na Sholo Mwamba, si ndio?
Yes, kwa nini aliwalipa? Afu kuna maana kwamba kawalipa hao wawili?
Au wewe ndio ulimpa mamlaka?
Hapana. Hapana. Sikumpa mamlaka hayo. Kawalipa. Na mpaka kuwalipa wale wawili, na maana nyie wengine anawamudu vizuri. Sio, unaelewa? Amefanya hicho kitu. Baadaye anakuja kuniambia jukumu ni la kwangu.
Bana, nani Lesa? Huyu Jerry Sungu bana, mbona
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
namba inatumika mpaka saa hizi bana? Ah, sio.
Kuna vitu vinakuwa vinachanganya.
Eh?
Kuna vitu vinakuwa vinachanganya.
Kwa nini?
Vinani confuse. Kama unakumbuka kaka yangu Traveler, kaka yangu Abdukiba pale alituagiza mimi na manager Chaneno usiku ule, bwana mtafuteni mshikaji ili tukae kwa sababu mimi nataka niondoke, hakutaka kulala tena hoteli kule usiku.
Nakumbuka usiku.
Okay? Sasa tulifanya mizunguko ya kumtafuta, lakini sehemu yangu ya kwanza kuionyesha kidole ile lodge ambayo mimi najua walilala. Nikamwambia mwanangu Chaneno tuanze kwanza hapa kwa sababu ama bwana wanalala hapa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.